Niko salama. Kwanza nashukuru kanisa. Ya pili, mimi nimebarikiwa. Ya tatu, nataka kuwaletea salamu za Gavana Kenneth Makelo Lusaka na deputy wake Mama Pastor Jennifer. Ameniambia ukienda kanisa peleka salamu zetu kwa hiyo kanisa na waambie kanisa muendelee kuombea hii kaunti, muendelee kuombea gavana, muendelee kuombea mama, mutuombee sisi wote na tujiombee kama kanisa.
Yes. Yes. Yes.
Pastor, mimi si mgeni.
Yes.
Mimi nilikuwa tu natoka shughuli, tukakutana na Simiyu akasema twende tu kama hata wewe si mgeni ushiriki na sisi. Na mimi nikapitia mahali kwa kanisa nikasema, wacha nitafute mtu naye nishike yeye.
Yes.
Nikaenda nikatafuta kodi, nikasema yeye akikuja yeye ndiye atakuwa mgeni.
Yes. Ah,
Sasa yeye ndiye mgeni. Sasa mimi nimeleta mgeni.
wewe pia ni mgeni.
Bora tuchangie pesa, si ndio? Sasa yeye kama mgeni hapo, mimi ni mwenyeji. Lakini kwa sababu kama kanisa, ile kanisa huwa naliita kama kanisa la gavana.
Yes.
Kwa sababu kila mara nikikuja hapa huwa napata uponya. So kwa sababu nikikuja hapa mara ya mwisho nilisema mtuombee, muombee kaunti mpaka tukue na manufaa na mafanikio ya Madaraka Day.
Yes. Yes.
So umeona vile imekuwa?
Yes. Sana.
Yaani mpaka president mwenyewe amesema hajaiona madaraka ambayo imefana kama ya Bungoma.
Yes. Yes.
Sasa ile kanisa pia mjipigie makofi.
Abu
Hayo madaraka imekuja na manufaa hii kaunti mengi.
sana. Sana.
Sasa tukiongea hivi Bungoma imebadilika.
Yeah.
Si Bungoma mlikuwa mnaona. Kama unataka kujua Bungoma imebadilika, toka tu hapa jioni uende utembee Bungoma.
Yes.
Unaweza potea. Tunasikizana?
E.
Na hiyo imekuja kwa sababu ya uhusiano mzuri wa gavana na Mheshimiwa President Ruto.
Ruto.
Saa hii Bungoma hii tuko na Airstrip pale Matulo.
Yeah. Yes.
Unaenda tu unapanda ndege na unaenda Nairobi.
Nairobi.
Bungoma hii saa hii unapata passport hapa Bungoma.
Ngoma. Yeah.
Badala ya kwenda Kisumu kwenda Nairobi, saa hii unaenda tu hapa Bungoma unapewa passport na unaenda hapa Matulo, unapanda ndege na unaenda wapi?
Passport.
Nairobi.
Nairobi.
Bungoma hii tuko na stadium ambayo iko namba 1 Kenya.
Yes.
Hata jana tulikuwa na mchezo FC Nazo.
Nzoia.
Hawana walibura hii.
Yes.
Stadium haingekuwa madaraka, ingetuchukua miaka 50 kukamilika.
Yes.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na maombi yenu tukakuwa na madaraka, ndio mmeona hiyo stadium imeng'ara vile iko hivyo. Kwa sababu ya hiyo tena vile vile Bungoma hii iko na lights kila mahali.
Yes.
Sasa hizo lights inatusaidia vitu kama uporaji, vitu kama wizi zinaanza kueliminate that. Tukiongea hivi, hii Bungoma ukitembea saa hii kila mahali wameweka lami, njia zote zimepanuka, na vile vile wata extend mpaka huku nyumbani.
Yes. Bye.
So wameniambia kwamba gavana amesema ukienda kwa kanisa ambia tu watu waniombee, Mungu aendelee kunilinda ili watu wa Bungoma waendelee kuona maendeleo ambayo na wamefanyia. Hata tukiongea hivi, gavana alikuwa radio juzi akisema yeye kufanya kazi kwake ni kutofauti. Alichukua pesa yote akaleta kwa Ward Development Fund. Hiyo maendeleo yote ambayo unaiona katika ward, ukiona hapa kwa ward wanalima barabara kama hivi karibuni hivi, kesho tunaanza kupatiana bursary ya watoto, scholarship ya watoto. Saa hii wakati tumekuwa na madaraka, Bungoma imekuwa na biashara.
Yes.
Hapa ndio yote wamekula vizuri, na hiyo ndio inakuja na manufaa, na hiyo ndio economy inapanda. So kila kitu ambacho kinafanyika yenye unaona mahali inafanyika, project yoyote ambayo inafanyika mahali unaona, hiyo ni kwa sababu ya Mheshimiwa Lusaka. Si lazima akue, nyinyi ndio mnakuwa.
Huo.
Lakini kwa sababu leo ni siku ya mchango na mimi nimefika hapa, hata pia mimi nikitoa viti, si wamesema tunachanga tununue nini?
Viti.
Nakumbuka nilishanunua viti vyangu hapa.
Si ndio? Mnakumbuka?
Eh, mbili, mbili.
Nilinunua viti ngapi? Sasa kwa sababu hiyo nilinunua na leo tena nimekuja, kama hiyo nilinunua mbili, sasa leo lazima nitapo.
Eh.
Si ndio? Hata ni wetu, hata kama si mgeni, lakini pia lazima ninunue viti.
Viti.
Napenda hili kanisa kwa sababu mko na mchungaji anayejua Mungu. Huyu ni rafiki wangu. Naona kitu amesema. Anasema sijui mimi ni nani. Muombee tu. Muombee tu. Muombee tu iwape itatimika.
Naiombea. Eh.
Hili ndio kanisa litaisimamia ibada yangu ya home welcome. Ndio?
Eh.
Na mimi ndio nasema.
Eh.
Nitakuwa na kanisa mimi kila kanisa ni la langu.
La.
So tushirikiane na pastor wetu, tushirikiane na sisi kama kwa wenyewe tukue yani unakoba omusale wa washo okabe wewe ni wengo washanyolakho niworera bitina ta washo nanyole muombe pia wewe pa.
Yes. Pati.
Nafurahi sana kwa sababu huyu mchungaji wakati juzi. Aya, kama unapenda Mungu fanya tu hivi. Unapenda Mungu? Asante. Mimi mnanijua nafanya na Mheshimiwa Lusaka kama gavana wetu, na kabla sijaenda sana, kuna kikundi hapa cha Bishop cha waombezi ambacho kinaniombea mimi, kinaombea gavana, kinaombea hii kanisa, na tuna kazi mbele ya kwamba lazima tununue kanzo ya bishop, na hao pia wote lazima wakuwe kwa nguo ambazo zinafana hiyo siku. Kwa sababu ya hiyo, kwa hiyo kikundi mimi nataka kuwapatia 3,000 muweke muende mushone pia, kama tunatafuta nguo za bishop pia nyinyi mweke mwanze kuwa na mkuwe kama mnang'ara. Treasurer ako wapi? Hii nataka pia bishop akiwa kwa kanzo, nyinyi pia mnakuwa kwa kanzo. Nasikizana? Yes, mnafanya hivyo kwa sababu hiyo kikundi ambacho ni cha waombezi kinaombea mimi, kinaombea kila mtu, kinaombea gavana. So kwa sababu ya hiyo, muendelee tu kuombea hii nchi, muombee county, muombee gavana wetu, si ndio? Hebu nione kama mtaombea gavana. Sasa gavana ni mtu yenu. Cha muhimu, kwa sababu ya maombi yenu tumekuwa na Madaraka Day jana Bungoma. Mlionaje? Mliona, si ndio? Hiyo madaraka ilileta vitu vingi. Kwa mara ya kwanza saa hii Bungoma iko na airport. Yaani ojamsa hano nine ndege no jana Nairobi. Kwa mara ya kwanza Bungoma saa hii ekhuesia chi passport. Ojamsa no bukule passport no nina mundege no jawae Nairobi. Kwa mara ya kwanza Bungoma iko na state lodge, nyumba ya president. Tunasikizana vizuri? Kwa mara ya kwanza Bungoma town iko na kila kitu, street light everywhere, imekuwa city. Mnaona vile hii ni nini kuja na maendeleo? Kwa mara ya kwanza Bungoma town barabara zote zimewekwa lami kwa sababu ya maombi yenu. Malava gavana za hawa Lakers. Mtaendelea kumwombea? Muombee kwa sababu alisema nikifika hapa niwaambie kwa sababu ya maombi ya hii kanisa mumefanikisha Madaraka Day ikakuwa Bungoma. Na rais wetu, mimi ambaye nakaa na yeye mpaka saa hii, alituambia hakuna Madaraka Day imefana kama ya Bungoma. Sasa nyinyi mko ni watu wa maana.